Bwana, mimi nilikuwa tu naomba tu Harambee Stars tu isipigwe na Madagascar.
Wewe hata usinikumbushe juu hata saa hii sijapona, sijapona. Yaani nilipiga nduru, eh?
God.
Nitakuonyesha. Yaani unajua tulikuwa tumewekewa KTV kubwa pale nini archive. Ni tukisema Omondi. Omondi! Omondi! Omondi, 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 Omondi akashika. Omondi. Sijui yule anaitwa nani? Ame hivi tu, yani kama
Lakini unajua pressure ile iko pale ni mingi sana.
I know.
Pressure ile iko pale ni mingi, lakini baada ya kuona tumepoteza, nikabaki tu na ombi moja. Tanzania kama wataenda draw na nini, kwanza wasiende draw, na wakienda draw wasifike pena ama whatever, yani at least ka prolonged advantage yenye tuko nayo.
Bora wapigwe na Mwarabu. Si unajua ukipata mahali 010, 09, alafu uangalie neighbor, uone ako na 01 vile unafurahianga.
Kuna kushindwa na kushindwa. TZ tuliwashinda vizuri sana.
Hiyo nayo ni ukweli. Hiyo nayo ni ukweli.
Lakini namna ya kumaliza hii beef, Harambee Stars na Taifa Stars, game yao ipelekwe Uganda, tumalize hii beef. Harambee Stars na Taifa Stars ya TZ.
Ya single. Oh, sorry.
Si,
Huyo Masuru.
ni single mother.
Ndivyo wanamuita, mimi sijui by the way.
Sasa ipelekwe Uganda.
Yeah. Yes.
Ikishapelekwa Uganda, mwenye atatoka mshindi pale, hakuna mtu ataongea.
Tuheshimiane.
Tu ndio sasa.
Yes, tuheshimiane kwa sababu niliambianga hiyo taifa wasicheze na sisi. Ile siku ingine walitutusi ati tumeingia kwa kiwanja hivi kimarenge. Na tukawaambia tutachukua ticket, tulichukua hatukuchukua.
Ah, tuliwamalizia jamaa.
So wasicheze, sisi tunaweza enda tuwa colonize, lakini hatutaki ifike hapo, unaelewa? Lakini tunaomba huyu coach wa Harambee Stars before tuende huko kwa taifa, at least tukuwe na academy. Hao vijana wamefanya kazi, bro.
Wamefanya kweli.
Hii wamefanya kazi.
Wamefanya kweli.
Na ndio maana nilisikia Vini Baite akisema, unajua hao bibi anasema oh, ama wasichana, hey, you know my man is one minute man. Tukasema motivation ya mwanaume yote ni do. Yes. Pia mwanaume wako pesa, uone vile ataperform.
Uone. 50 minutes.
Yes. Because that is the only motivation that we are looking for. I believe wanaume wenye unaambianga wako romantic, it's si ati wako romantic.
Fikra za pesa.
Their mind is divided. Whatever I'm doing here, najua nitalipa rent, najua school fees, najua nini, pesa ya nywele, unaona?
Nilikuwa naambia madha mwingine hapo, nilikuwa namwambia tulikuwa kwa graduation fulani. So nilikuwa namwambia baada tu ya kutoka, akaniuliza, "Ah, kwani umetoka haraka aje?" Nikamwambia wewe nenda ukule keki. Kwa sababu bwanako anashughulikia watoto.
Watoto wako.
Wewe shida yako ni bwanako peke yake.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Lakini bwanako ako na watoto, ako na wewe, ako na project zake, namna ya kupata pesa.
Ana.
Motivation ya mwanaume yote ni do, pesa.
Ni do manze. Na ndio maana nasema hongera Harambee Stars manze. Ruto kabla atoke, tunaomba tu make sure hii do ile ilikuwa umewa promise hiyo ka 600 million usikarundishe, let them have a good place, unaona, ya kufanya Academy na wajuange wakikuja kucheza hapo hawaendi nyumbani kulala njaa.
Academy, eh.
Kaweko kama kasalary fulani Kenya, hata kama ni siku 3 kwa wiki, mzee anajua nikikuja hapo one day natoka na thao zangu 10, unaelewa?
Kweli, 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 kweli.
And this will make sense to make before Africa tutakubaliwa kucheza Africa Cup of Nations juu iko Kenya, si ndio?
I think so.
Lazima waturuhusu because we are the host.
CAF.
Yes. So before wakuje au vijana watakuwa wameiva, like itakuwa Nick, itakuwa ni kuingia kupiga Nigeria pa Morocco.
Lakini kwa hiyo group ingine, ile group tutakuwa tukue tu na Tanzania, tuwa eliminate tu mapema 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 sana.
Yes, mapema mapema tuwape suluhisho kwa sababu wako na suluhu lakini hawana suluhisho.
Suluhisho. Sawa.
Manze.